Hii Senzo, kwa sababu yeye tulimchukua kuja kusaidia, atusaidie kwenye mchakato huo wa kwenda kwenye muundo mpya kwa sababu ya experience yake. Kwa hiyo itakuwa hatua ya kwanza kama ripoti atakabidhiwa yeye, ataisimamia wakishirikiana na secretariat na kamati ya utendaji, tuone tunakwendaje. Na kama nilivyosema, wakili Alex na engineer, ripoti hii ina kurasa 403 na hatuwezi kuzipeleka hizo taarifa zote kwa wanachama na wapenzi. Kwa hiyo tuna awamu nne ya mabadiliko. Ya kwanza ndio hii ambayo ilikuwa ni muhimu, na ndio maana tuliingia mkataba mwaka jana, mwaka huu, kwamba ni tupate muundo pendekezwa, muundo mpya pamoja na namna bora ya kuwaweka wanachama na wapenzi jirani na klabu. Kwa nini? Ni kwa sababu misingi yetu sisi wote ni kwamba licha tunakoelekea tunataka klabu ibakie mali ya wanachama. Nadhani hilo liko wazi. Kwa wanachama na wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi, klabu itabakia kuwa ya kwao. Na ndio sababu kwenye taratibu hizi tumeanza na hilo kwamba tusaidie kwenye muundo, lakini pia namna gani wanachama na wapenzi watajisikia wao ni klabu ni mali yao na wataitumikia klabu yao, na vile vile klabu pia inufaisha nani? Wale wanachama na wapenzi. Kwa hiyo itabakia mali ya kwao, kwa sababu ile ni eneo ambalo ni muhimu. Wa namna gani twende kwenye azma yetu ya kwenda kwenye mabadiliko, kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Na kama nilivyotangulia kusema wenzangu, ni kwamba wakati tunagombea mwaka jana tuliahidi mambo matano. La kwanza ilikuwa ni kuleta umoja ndani ya klabu ya Yanga. Nadhani unaweza kaona hawa ambao wako mgongoni kwetu wanadhihirisha hilo kwamba klabu ya Yanga ni moja na watu tofauti, lakini wote lengo letu ni moja, kujenga Yanga. Kila pili, ahadi kubwa ilikuwa ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu. Sasa hili kwetu tuliona ni muhimu na ndio sababu tukalisimamia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana sana GSM, kwa sababu niseme ukweli, bila wao tusingefikia hatua hii. Kama unavyofahamu na kwa taratibu zile za kawaida, kila jambo ni gharama. Na kama nilivyosema mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko Alex Mgongolwa, ni kwamba tuliona tunahitaji msaada. Sasa nani akusaidie? Lakini wazo lile GSM alipokea haraka, na nitoe salamu hizi kwa kweli kwa mkurugenzi wa GSM Garibu kwamba ni mtu ambaye anapenda michezo, anapenda kusaidia timu. Kwa hiyo alikubali na alilibeba. Kwa hiyo kuanzia tulipoanzia pale mpaka leo hii gharama zote 100% zimelipwa na GSM, sio jambo dogo. Kwa hiyo tumshukuru kwa niaba ya wanayanga wote na wapenzi kwamba ametufanyia mambo makubwa.